他能够跟我们回去配合治疗。
Haya mtazamaji, sasa tunaendelea kwenye episode ya 20 na sasa utakumbuka mazungumzo baina ya wawili hawa, daktari pamoja na Miss Ma mwenyewe,
肯定不愿意也不可能配合我。
这
baada ya kujadili na akamweleza kile ambacho yeye anafikiria ni chanzo cha tatizo la Mr. Lee. Basi ilivyofika majira ya baadaye kidogo, akaamua kumuita Yang Li pamoja na Xia Yuxing ofisini kwake.
暗示性催眠。
Sasa anamwambia daktari ameshajua ni nini ambacho ni tatizo linalomkabili Mr. Lee, ndo amewaita hapa ili kusudi awape maelekezo.
当中，通过语言、表情、手势、
Daktari aliwaambia Yang Li pamoja na Xia Yuxing kuna lugha ambayo hutumika kuzungumza na watu wenye matatizo ya akili.
提示，从而影响他的行为和心理。
Kuna namna itabidi muwe mnafanya na muwaeleze pia wafanyikazi wengine wa hapa hotelini, wote wawe wanafanya njia hiyo hiyo kama lugha moja kila mnapomhudumia huyu
通俗一
的行为。
jamaa.
不是，
Hebu tuambie basi tunatakiwa
我需要我们做什么？
想要麻烦你们，
kufanyaje? Nitataka nianze kuwafundisha taratibu.
凡是接触到李志伟的，都帮我做。
Yoyote atakayekutana na huyu jamaa itabidi ufanye namna hii. Basi wote wakaanza kufanya namna hiyo. Kila mmoja sasa akawa amekwisha elewa, akasema haya basi. Miss Ma akamwambia nendeni basi, ikiwa mtaanza kumhudumia huyu jamaa hakikisheni mtakuwa mkifanya hivyo kama sehemu ya kuanza tiba ya tatizo lake la akili.
正是他。
先生您好。
Basi alipopokelewa Mr. Lee baada ya kuingia tu hotelini, wakaanza kumpa zile ishara.
先生您好。
Unaweza kuona hata na yeye mwenyewe pia kuna namna kama inataka kuingia kwenye akili yake hivi. Alianza kushangaa, hawa vipi, mbona hivyo tena?
先生，你好。
哎，你，
Hatimaye basi amefika chumbani mwake na hivi ndivyo ambavyo pia alipokelewa na daktari zao. Sasa baadaye amekuja kuamka sasa. Nafikiri hii ndio sehemu ambayo tuliishia mara ya mwisho. Kwa sasa ameamka haelewi, lakini kuna hali ya tofauti ambayo anajisikia. Mara kwa mara tumekuwa tukijiuliza yule mwanamke tunayemwona amevaa gauni jekundu ni nani? Basi jibu ni kwamba ndio huyu jamaa. Mara kwa mara hulivaa lile wigi na kuvaa mavazi ya wanawake, na alafu anaanza kujiremba, mdomo wake anaupaka rangi kabisa na anabadilika kabisa.
你为
Sasa unaweza kuona ni kama kuna wakati akili yake inajiona wako wawili.
自己看看你自
Anaanza kumuuliza yule anayevaa suti na huyu ambaye amevaa kama mwanamke, wewe ni nani?
己人。
Huyu ambaye amevaa suti anasema mimi ni mwanaume.
妈妈说我是个女孩子，
Lakini mama alisema kwamba hapana, mimi si mwanaume.
不，
Inakuwa vipi unasema mimi ni mwanaume? Sasa mama yake alishawahi kumwambia ya kwamba yeye sio wa kiume, yeye ni wa kike.
你爸 已经死了，
Na jina ambalo mama yake alikuwa akimuita jina la kike ni Ling Lihua. Sasa akaanza kumuuliza, lakini mimi ni Li Lihua. Inakuwa vipi mimi ni Li Lihua alafu wewe unasema mimi ni mwanaume?
是李玲花，
Sasa yule mwenye suti anasema hapana, wewe sio Li Lihua. Sasa kama mimi sio Ling Lihua, mimi nitakuwa ni nani?
你是李志伟，你是名律师，你是李志，
Wewe ni lawyer, huwezi kuwa mwanamke. Kwanza kwa nini unajiita mwanamke?
是李志伟，是李志，你是李，
Basi moyoni mwake akaanza kuvutana yeye mwenyewe kwa, yani yeye katika nafsi yake wanavutana wenyewe kwa wenyewe, yani nafsi yake inagombana. Anasema mimi ni Lizi Wei, huyu mwingine anasema mimi ni Lili Ngwa, mimi ni Lizi Wei.
Ndio sasa mbele yake anamuona yule daktari. Akaanza kujisikia aibu sana baada ya kukutwa akiwa amevaa mavazi hayo ya kike.
所以你应该明白，
Kwa hivyo sasa utaanza kuelewa katika hoteli hii hakuna majini, sawa bwana?
李先生，你的病情需要长期的治疗。
Kuna mambo mengi ambayo sasa umeyazua hapa hotelini hivi karibuni.
放心，
Lakini nataka nikwambie usiwe na shaka, mimi ni daktari.
会严格保守秘密的。
Nimetibu wagonjwa wa aina nyingi sana wenye tatizo kama la kwako.
酒店方面你也放心，马总已经说了，他也一定会为你保守秘密的。
Basi alianza kujisikia vibaya na alikuwa anatamani ajitetee, lakini kuna hali fulani baada ya tiba aliyopatiwa ndani ya muda mfupi, basi ameanza kujisikia vibaya sana. Basi alianza kutoa lile wigi na unaweza kuona hakika ni wa kiume kabisa. Sasa imekuwaje sijui. Matatizo ya akili. Kuna watu wengine wanapitia mambo magumu sana kwenye haya maisha.
我的新闻稿还没发，这陆小姐代言 JR 的消息就已经铺天盖地了，而且特别会说话。
Taarifa iliyoletwa na Yang Li inasema kwamba basi Lu Zhenzen ametengeneza sifa nzuri sana katika vyombo vya habari kuhusiana na huduma anayoipata katika hoteli ya nyota 5 JR.
是啊，就
Basi akamwambia ni sawa kabisa, Lu Chenchen amefanya kitu kikubwa sana kwa ajili yetu. Ndio sasa Shai Shang anakuja naye ana ripoti yake.
夏雨晴，你又不敲门。
抱歉，那个李律师的事情处理差不多了，并且同意接受治疗。
太好了，这事总算是解决了。
那个马总，不要紧的好不好？
Anamwambia bosi, baada ya kile ambacho tumejaribu kufanya kwa maelekezo ya daktari, inaonekana kimefanya kazi, na sasa tuna habari nzuri sana kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Ukiwa una maana gani?
我表现得这么好，我是不是 可以不用跟？
Lakini si unajua nimefanya vizuri sana. Yale yote ambayo ulikuwa unaniambia au sijui utaniachisha kazi na nini, si sasa utasahau?
不想给他做助理啊？
Hata sitaki kuongea kuhusiana na hayo.
总，你不知道他有多坏，每天一言不合就让我去搬道具，我伺候完他，我还要伺候那些道具们，我能不能不跟他了？
这样啊，
Basi kijana akamwambia, lakini kuna tatizo gani ikiwa lile ambalo basi lilikuwa linatukabili tumeshalifanyia kazi? Binti akamwambia usiwe na shaka yoyote, ikiwa basi unataka nikurejeshe kwenye nafasi yako nitafanya hivyo, lakini nipe muda kwanza.
哎，那要不就，
Alafu hivi unaonaje kama ukiendelea kufanya kazi na Lu Zhenzen kesho tena uende naye?
反正呢，自己强烈要。
Na pamoja na hayo, ni wewe mwenyewe ndio ulipendekeza kuondoka naye mara ya kwanza.
不对不对不对不对不对！
Kijana, hapana, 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 isi hapana, siwezi kwenda huko ase.
你 说过我那是。
Kumbuka nilikwambia kwamba nilikuwa naondoka naye ili tu kwenda kumkasirisha kwa sababu yako wewe.
那你气到他了吗？
Sasa vipi, umefanikiwa kumkasirisha ama?
我看过你的简历，你是泰国名牌大学学习酒店管理的，而且家里也是开酒店的，是全球连锁5星级酒店 Everson 在泰国华欣的酒店。照理说是非常符合要求的，只是我们酒店总裁助理这个职位现在没有空缺。
没关系的，滕总，这任何职位都可以，只要你让我留在 JR 就行了。
Sasa kijana, kumbuka, alikuwa anataka kufanya kazi katika hiyo hoteli, imebidi apelekwe kwa HR. Yaani sasa inabidi apitie protocol zote kama watu wengine wanavyoomba kazi katika hiyo hoteli. Huyo HR anaitwa Miss Teng. Sasa wakati wanazungumza hapo, anatokea sasa mwamba mwenyewe anaitwa Mr. Zhao Qingfeng. Huyu ni mkurugenzi wa masoko pamoja na masuala ya mauzo.
哎，留步，滕总，
好的，再见。
再见。
滕总，咱们在招人吗？
他昨天自己走过来跟我面试，说要应聘总裁助理。这奇怪的是，马总好像知道他要来应聘似的，特意跟我交代要处理好。
Hatimaye basi Mr. Zhao anafika hapo kwa Miss Teng. Miss Teng anamueleza kwamba nimeambiwa nimfanyie huyu mtu interview, lakini pia bosi inaonekana wanajuana na huyu mtu kwa sababu huyu mtu licha ya kwamba ana sifa zote,
为什么在我们这里来应聘一个总裁助理呢？
ajabu ni kwamba ameambiwa apitie kwangu aombe kazi kama watu wengine wanavyoomba kazi, na ni mtu mwenye uzoefu wa kupita kiasi.
可真
Ingewezekana angekuwa ni mtu bora sana katika hoteli yetu, lakini mimi nimeambiwa vyovyote itakavyokuwa nisimpe kazi.
韩叔叔，您怎么突然间这么关心 GR 啊？我问了问，GR 的老板马东山呢是突发疾病，晕倒后就住在了酒店的顶层。心脏病听说挺危险的，随时有病危的可能。
那袁斌呢？状况？
Sasa leo kwa mara nyingine tena basi binti Lu Chen Chen anaongea na baba yake na kijana Yuan Bin. Mzee yule baba yake na Yuan Bin, nakumbuka katika episodi ya kwanza nilikwambia anaitwa Han Deng Chang. Basi ndio baba yake na Yuan Bin.
儿子带
Basi alikuwa akimueleza kila kitu kinachoendelea kuhusiana na kijana anavyoendelea hapo hotelini.
这最讨厌了，你也是。
Sasa huyu binti anamuita baba yake na Yuan Bin, anamuita uncle. Anamwambia basi mimi mara kadhaa natamani
我只是要知
nipate kuwa naye karibu, nijue anafanya nini.
啊。
Lakini si unajua mwanao mkorofi anataka afanye anavyotaka yeye.
你提醒他不要太招摇了，毕竟是非。
嗯，
Usimwache akafanya mambo ya ajabu, mwisho wa siku anaweza kutuingiza kwenye shida huyo. Binti anasema sawa mjomba, nitakuwa nikiwasiliana na wewe.
再见。
Bye.
哎，陆小姐，给你水。
嗯，是白苏珊吗？
那个道具那儿已经不需要人了，还有什么指示吗？
嗯，我给你。
Sasa utakumbuka mara ya mwisho basi alitumwa na Miss Ma akaambiwa kesho tena utafanya kazi ya kumsaidia Lu Chen Chen mpaka mimi nitakapoamua sasa basi.
就不要怪陆。
Haya basi ndio hivyo, tunarejea tena hapa kwa kijana Yuan Bin mwenyewe.
我没有怪，
Anazungumza sasa na baba yake. Anamwambia baba, mimi sasa hivi nafikiri nahitaji kufanya kazi hapa, lakini sasa wananibania, hawataki niingie hapa kama vile mtu mwenye uzoefu.
去磨练一下也未尝不是一项
Baba yake anamwambia kwenye simu, usijali mwanangu, baada ya muda utarudi tu.
的身份。
Utarudi na ukifika tutaishi vizuri kama zamani.
听说那家酒，
Nimesikia pia taarifa kutoka kwa vyanzo vyangu vya kuaminika kwamba hiyo hoteli kwa sasa hivi hawako vizuri sana katika uchumi wao.
我觉得这酒店状况越不好，
Lakini baba, si unajua kama basi ikiwa hoteli iko katika hali kama hiyo kwa sasa, ndio wakati mzuri sana kwa mimi kupata nafasi ya kazi ili niweze kubadilisha baadhi ya
我听说
哎，他们觉得我只是闲着玩玩，没有打算录用我的。
mambo.
可是后来市场销售部的赵总忽然给我打电话，他说希望我去市场部帮他。然后现在公关部总经
Sasa namwambia baba yake, unajua hata mimi sielewi, yani kwamba baba hapa eti nimetakiwa nipite kwa HR nipeleke CV na cha ajabu ni kwamba hata huyo HR licha ya kwamba ameona background yangu mimi natokea wapi, lakini bado pia ananionyesha ni kama vile hanitaki.
他 是酒店老，
Mimi nahisi tu huu ni mkakati tu ambao wamepanga wao wenyewe humu ndani.
还许给你这样好的前途，这
Sasa baba yake anamwambia, mwanangu, wewe zingatia tu ile heshima ambayo unatakiwa upate kuwa nayo.
值得吗？
Hayo mambo mengine usiyafikirie sana. Kama ni bahati yako wewe utapata, kama si bahati yako hutopata.
来5进1次。
3、2、1，开始。
Binti kama kawaida akiwa basi katika mambo yake, alimtaka leo kijana Sha Yuxing afanye shughuli za uigizaji.
就是他，该抢。
Sasa kidogo ndio hivyo katika ilo igizo ambalo ana act siku hiyo na madirekta wakiwepo, kijana alikuwa ni kama anaigiza mtu anayedaiwa sana. Wanatokea watu fulani wanamweka mtu kati, basi shughuli inaanza, mambo yanakuwa ni mengi kidogo.
过来收工啊！走了走了，啊，我们先走吧。
加油！
Sasa unaweza kuona alifanya kazi nzuri sana, licha ya kwamba yeye hapendi vitu kama hivyo kupelekwa pelekwa, lakini alifanya kazi nzuri na basi bibi alifurahi sana.
下次
Mgonjwa sasa amekaa sawa na alikaribishwa tena. Miss Ma anamwambia karibu sana hapa hotelini.
我欠你一句谢谢。
Nashukuru sana kwa kweli, nashukuru pia kwa jinsi ambavyo tumeenenda na hili jambo mpaka limeisha hapa tulikofika, ni pazuri sana.
把我当女孩子一样，
Unajua mama yangu zamani alinikuza mimi akiniambia mimi ni mtoto wa kike na hakupenda kabisa kunichukulia kama wa kiume.
导致了
Ni kwa sababu pia yeye alitaka sana kupata mtoto wa kike lakini akawa amepata mtoto wa kiume.
待
Sasa alikuwa akinipaka wanja, ananipaka na lipstick, ananivalisha mawigi.
长大后虽然
Ile tabia nikawa nakuwa nayo polepole.
一直有小事，
Nafikiri ni tatizo ambalo nimekuwa nalo tangu nikiwa utotoni. Wazungu wanaita trauma, ni kitu ambacho kimeniathiri sana.
这些都是医生跟我说的。
Basi huyu daktari amefanya kazi kubwa na imenisaidia sana.
治疗，真的谢谢你了，马总。
没什么，这些都是我们应该做的。
这次给JR添了这么多的麻烦，实在不好意思。等下次不赶时间了，一定请你吃饭。
Anamwambia basi siku nyingine tutakapokutana tena mimi nitakununulia chakula tupate kuketi pamoja na kula chakula pamoja. Sasa nataka kumpa mkono lakini binti huwa anaelewa.
还是算了。
Kijana mara ya mwisho alipomshika mkono iliishiria kuwa ni maumivu makali ya kichwa kwa Miss Ma. Kwa hiyo leo basi jamaa ameelewa, ameona hamna haja tena ya kurudia kitendo kile.
马总，赵总说他缺助理，所以
我想马总是不会有意见的，毕竟各个部门的人事都是由各个部门负责。
Sasa leo walikuwa wameketi kikao na wakawa wanarejea kuzungumza yale yaliyotokea, lakini vile vile alitambulishwa kijana mgeni katika timu, akajitambulisha pale. Huyu ni Han Yuan Bin, kijana ambaye sasa atakuwa ni msaidizi katika idara ya masuala ya sales and marketing. Anamsaidia Mr. Zhao. Kumbuka Mr. Zhao Qingfeng baada ya kupata ile taarifa kwa HR kwamba huyu kijana nimeambiwa nimkatae, alichukuliwa na Mr.
赵总，
Zhao. Sasa leo bosi anauliza, hiki ni kikao cha juu sana, kwa nini tunamtambulisha huyu kijana mbele ya timu yote hapa?
老 东家
Nimeona huyu kijana ana uzoefu wa kutosha, ndio maana bosi nimeona nimtambulishe hapa.
了 解酒店的过渡，
Ningependa kijana kama huyu awe ni msaidizi wangu.
接管公关部，而且韩元斌的经验至少比这位夏助理要强吧。他参加会议没什么。
Sioni kama kuna tatizo lolote tukiwa na kijana kama huyu ambaye inaonekana amepita katika njia zote ambazo zinampa uzoefu yeye na angeweza kutusaidia sana katika hoteli yetu.
还不见您都这么说了，
Haya, kwa sababu Mr. Zhao yeye amesema kwamba basi huyu anafaa kuwa msaidizi wake, acha tuone, tumpe nafasi alafu tutaona mambo yatakwenda namna gani. Yuan Bin akafurahi kwa sababu anataka kuwa hapa na wawe na mahusiano na huyu binti, akashukuru kwamba amepata nafasi.
安危也不说了，我不想。
Basi Xia Yuxing anamwambia bosi wake, sasa itakuwaje? Lakini bosi wake ndo kashachukia, hataki tena kusikiliza lolote.
爸，赵清风还是把韩元斌特招了进来。我想啊，他一定是看上韩元斌的家庭背景。
Binti alienda kuzungumza na baba yake, mara nyingi akiwaga katika hali ambayo basi yuko njia panda, yani mawazo yamekuwa mengi, anaenda kwa baba yake. Anamwambia baba, sasa naona sasa hivi mambo yanazidi kuwa mengi tu.
乱子。
Ukweli ni kwamba hadi hapo tulikofika, tayari Yuan Bin ameshakuwa ni mfanyikazi katika hii hoteli. Naanza kuwaza tu kwamba pengine anaweza kutuletea mambo mengi hapa, alafu sijui itakuwaje.
不着家。那个时候的 JR 一定比现在更能打理吧。
Sasa anamwambia baba yake, hakika nashukuru tu kwamba baba, nimeweza kupata ufumbuzi wa mambo kadhaa na najitahidi kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, najitahidi kila wakati ili kusudi vitu viende.
您是不知道，
Basi huyu ni Mr. Song pamoja na Mr. Zhao. Kuna kitu kilichojificha. Mr. Song anamtumia Mr. Zhao ambaye yupo katika idara ya masoko na mauzo katika hoteli za JR. Kuna kitu kama huyu Mr. Song huwa anamtumia huyu jamaa kwa siri. Ni aidha wana mkakati wao wa siri ambao wanapanga kuharibu kitu fulani, ama huyu Mr. Song ana mkakati fulani ambao anaukusudia, yani kwamba baadaye aweze kuchukua haya mahoteli ya JR yawe chini ya umiliki wake, lakini haoneshi nia yake moja kwa moja. Vile vitu vingi ambavyo vinajitokeza, watu wanaoiba vitu, sijui usumbufu wa hapa na pale, ili sifa ya hoteli iharibike, huyu Mr. Song ndio anafanya, na huwa anamtumia huyu Mr. Zhao ambaye ni mtu wa idara ya masoko na mauzo. Sasa hapa walikuwa wanapeana michapo, vitu vinakwenda vipi ndani ya mule ndani ya ile hoteli.
银行就会对 JR 进行重新审查，你上点心呢。
这我知道，您放心吧。不过他的运气是真好啊，
Sasa kijana akawa anamwambia, nimejitahidi kwa kila njia, lakini kila mtego ambao nauelekeza kwa binti, binti inaonekana anapata ufumbuzi wa jambo lenyewe. Sasa nifanyeje?
他是
Hebu nikuulize pia, nimesikia kuna kijana umemchukua ambaye anakusaidia katika hoteli kwa sasa.
他能为我所用。
Sasa akamweleza, akamwambia huyu ni kijana ambaye ukweli ni kwamba CV yake ni nzuri sana. Inaonekana ni kijana aliyetokea katika background nzuri, amefundishwa masuala yanayohusiana na hoteli na uzoefu wake ni mkubwa sana. Nafikiri huyu atakuwa ni msaada kwetu akitufundisha baadhi ya mbinu za kufanikiwa.
我让你办的事怎么样了？
找您儿子的事吗？
有进展吗？
Sasa namwambia hebu nikuulize, baada ya kumpata kuna mawazo yoyote amekupatia? Yani kuna kitu chochote ambacho amekuongezea?
有什么有用的线索？
Ndio kwanza nimempata bosi, kwa hiyo ndio tunapanga panga baadhi ya vitu, nataka nione mambo yatakwenda namna gani.
清风，
Qingfeng,
再帮我上点心，这是我。
ninajua kwamba unanisaidia katika hii kazi na ni kazi ambayo unatakiwa kuwa nayo makini sana.
我一定。
Hebu jiongeze, usifanye mambo ili mradi tu. Unanielewa ninachokwambia? Sasa hapa ni Yang Li pamoja na Xia Yuxing wakawa wanazungumza wao kwa wao.
值就下降为0了。
这怎么还能和男人女人扯上关系？
我跟你说，你是我人生在世20多年来遇到过最不了解女人的男人了。
Mimi sidhani kama nimesema kwamba eti kuna lolote baya kuhusiana na kinachoendelea kwa sasa, ila wewe umejichanganya kwa Lu Zhenzhen, na ndio maana basi Miss Ma sasa hivi anakuacha uende unavyotaka wewe.
这 不就得了？
Mimi point yangu ni kwamba mwanamke yoyote kama Lu Zhenzhen ni mharibifu tu.
这个世上
Hasa akikutana na mwanaume kama wewe ambaye basi kila unapoambiwa twende unaenda, mwisho wa siku nadhani nini kitatokea?
女人的魅力。
Haya basi ndio hivyo. Zingatia tu kwamba katika eneo la comment huwa nakuwekea linki ambayo inatujumuisha wote katika grupu moja. Hebu jitahidi tumia linki hiyo, jiunge katika grupu hilo ambalo ni bure wala ulipii chochote. Unaweza kuwa sehemu ya jumuiya ya wale wote ambao basi hufuatilia kazi zote tunazoweka kwenye YouTube. Kaa na sisi, endelea kuwa na sisi, kaa na sisi, sisi ndio familia. Kwa hiyo kuwa na sisi, usijitenge, na haijalishi una chati ama la, lakini kama uko pamoja na sisi, maana yake ni kwamba matangazo yote muhimu basi utakuwa haupitwi nayo. Maana yake kuna ujumbe mwingine huwa naweka tu kwenye grupu moja kwa moja, na hiyo itakusaidia sana.
永远留下空格。也许我们是乘客，需要慢。
Haya, utakumbuka basi tumemalizana na episode ya 19 na sasa ni ya 20 na tumemaliza pia. Nafikiri tutakutana kwenye chapter inayofuata itakuwa ya 21 kuendelea mbele. Kuna mengi nafikiri utakutana nayo katika chapter za mbele na kuna vitu vingi vizuri vinafuata. Umeshaweza kuona basi kuna jambo ambalo limejificha kati ya Mr. Song pamoja na Mr. Zhao Qingfeng ambaye anafanya kazi chini ya Mr. Song. Kuna jambo nafikiri Mr. Song analikusudia. Ni jambo gani? Ni nini kwa ambacho anataka kukifanya? Ni kwa nini basi analifanya jambo hilo kupitia mtu wa ndani ya hoteli, tena kwa siri nzito? Nini ambacho kinaendelea? Tumeona mara kadhaa akijitahidi kuonesha kwamba anamsaidia binti Miss Ma. Mara kwa mara amejitahidi kumuonesha hivyo, lakini kwa nini basi pembeni ana mtu mwingine ambaye anamsaidia? Haya basi, ikiwa unataka majibu ya kila jambo ambalo tumeliona na linabaki kama vile basi fumbo, hebu tuendelee mbele ili kusudi majibu ya kila kitu tukutane nayo. Ikiwa pia Han Yuan Bin atarejea kuwa katika mahusiano na Miss Ma, mimi sijui, lakini ninachojua ni kwamba tumeanza kuona kuna mambo yameanza kutokea. Kwa mfano tumeona Lu Chenchen anajaribu sana kuwa karibu na kijana Xia Yuxing. Je, nao watakuwa karibu kimahusiano au itakuwaje? Hebu tuendelee mbele alafu tuone itakavyokuwa.